Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii, na hivi sasa anayetrend kwenye mitandao ni Kenyan TikToker Manzi wa Kibera ambaye amenamena kureveal her deeply personal insights regarding her recent child ambaye amenamena kumdescribe kama replacement ya Brian Chira. Aliweza kureveal haya wakati ambapo alikuwa na interview pamoja na Martin Dean ambaye aliweza kumuuliza maswali na akaweza kudiscuss kwamba alifeel lots of pain wakati Brian Chira aliweza kuiaga dunia, na akadokeza kwamba walikuwa marafiki wa dhati, na ikafanya wengi kwenda mbele na kufikiria kana kwamba walikuwa wachumba, ila walikuwa tu mabeshte. Na akaenda mbele na kuweza kuelezea the reason why aliweza kupata mtoto na kumname Brian Chira Junior hata baada ya Brian Chira kuweza kuiaga dunia. Alisema, "The reason I got this child is because I wanted to replace Brian Chira. Losing him still hurts, but when I look at this baby boy here, it's wow, I have replaced him." Na aliweza kusema kwamba alipitia magumu sana wakati ambapo Brian Chira aliweza kuiaga dunia, na wakati ambapo mafans wa Brian Chira walienamena kuspeculate kwamba huyu mtoto anaweza kuwa ni mtoto wa Brian Chira ndiposa akawa renamed after him baada ya kuiaga dunia. Ilimfanya Manzi wa Kibera kwenda mbele na kusema kwamba huyu mtoto si wa Brian Chira na hata babake hamjui, kwa sababu mwenye ambaye aliweza kuhusika hata wajuani, it was only done via sperm donor. Kwa hivyo hata hakuwa na shughuli ya kumjua na kila kitu kiliweza kufanywa pale hospitalini, hakukuwa na natural insemination. Na akasema kwamba the whole process iliweza kumgharimu takriban ya 300,000 za Kenya, na akasema ilikuwa piece of investment, na hata aliweza kuuza piece of land kuweza kusave ndio posa aweze kulipia hii process. Wadau na wadakuzi, Manzi wa Mombasa aliendamena kusema kwamba ataraise huyu mtoto with love and support. Akasema kwamba kama mjuavyo Brian Chira alikuwa gay na we shouldn't judge people, na akasema this child is his own person. If he wants to be gay, I'm good with that. If he wants to be straight, I'm also good. As long as I raise him well and teach him Christianity, I'll support him in whatever he chooses. Manzi wa Mombasa also alienamena kumention kwamba that she is still a lesbian na could dispel rumors that her child might be the result of a romantic relationship with her friend Jude. For those who think the child is Jude's, let's wait for a face revealed and see if they resemble each other. Akasema haya akijoka, na akaenda mbele na kusema kwamba while she continues to mourn the loss of her good friend Brian Chira, she has found a new source of joy in her little baby son ambaye ni Brian Chira Junior. Guys, what's your comments about this?